Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tuanze siku yetu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, karibuni katika tafakari ya siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, juma la kwanza la Kwaresma, tukiwa tunasikiliza masomo kutoka kitabu cha Walawi, ile sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya pili, 11 hadi 18, lakini pia tutaangalia katika somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo, ile sura ya 25, 31 hadi 46. Karibuni tusikilize Injili. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake, atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, NJoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula; nalikuwa na kiu, mkaninywesha; nalikuwa mgeni, mkanikaribisha; nalikuwa uchi, mkanivika; nalikuwa mgonjwa, mkaja kunitazama; nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme akajibu akiwaambia, amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa, kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu na kuwaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda kwenye uzima wa milele. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, tukiwa tunatafakari siku hii ya leo, Kristo anatualika, Mungu anatualika tuishi maisha ya utakatifu. Na maisha ya utakatifu kwanza kabisa ni kudumisha uhusiano kati yetu sisi na Mwenyezi Mungu, lakini pia kudumisha uhusiano wetu kati yetu sisi na wale wote wanaotuzunguka. Na tutafanya hivi vizuri kabisa, kwanza kabisa kama tutatumia sheria ya Mungu, ambapo tuna sheria ambazo ni kanuni au amri za Mungu ambazo tumepewa katika kanisa letu pendwa. Lakini pia tunaweza kutumia sheria za kanisa. Na baada ya kutumia sheria za kanisa, Tutatumia pia sheria za jamii. Tutakapotumia basi vitu hivi, maisha yetu yote yataelekea katika utakatifu. Na ndivyo tunavyoalikwa katika siku ya leo, Jumatatu ya leo ya Kwaresma, kwamba je, ninataka kwa namna gani kufanana na Kristo katika kwanza kuwajibika kwa Mungu, alafu pili kuwajibika kwa jirani yangu. Huwezi kusema ya kwamba unampenda Mungu usiyekuwa humuoni, halafu unamchukia jirani yako, unamchukia baba yako, unamchukia mama yako, au hata unamchukia rafiki yako. Hilo ndilo jambo ambalo Kristo anatukumbusha siku ya leo. Kwanza nimpende yule ninayemuona. Na ndiyo maana katika Injili ya Mathayo hii sura ya 25 anatuambia tunao wahitaji wengi, tunao watu wengi ambao wanahitaji kuvikwa nasi, tunahitaji watu wengi ambao ni wagonjwa wanahitaji kutembelewa nasi, tuna wafungwa wengi ambao wanahitaji faraja yetu, tuna wagonjwa wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wametingikiwa na mambo mengi ya kifamilia au hata ya kimaisha. Je, tumeliona hilo? Haitoshi kusema tu kwamba tunampenda Mwenyezi Mungu. Ni lazima tujitoe kabisa kimasomaso, tujifunge mikanda kwa ajili ya wengine. Na ujumbe mwingine ambao tunaupata siku hii ya leo, Jumatatu ya leo, Kristo anatuambia ishi vizuri na wengine. Utakapoishi vizuri na wengine, ndivyo unavyotangaza kwamba wewe ndiye mfuasi wa Kristo. Wewe umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mema mengi yanatoka kutoka kwako. Lakini kama hauishi vizuri na watu wengine, tunashangaa na tunajiuliza, hey, huyu naye ni Mkristo, huyu naye ni Mkristo Mkatoliki, huyu naye anaishi maisha yake ya ubatizo. Kwa hiyo tunaalikwa basi, ndugu zangu wapendwa, katika Jumatatu ya leo tunapoendelea kusafiri katika hizi siku 40 za kufunga, kusali na kutoa sadaka, nguzo mojawapo ya siku ya leo ni kufanya matendo ya huruma. Ndiyo maana tunaambiwa tuendelee kuwatembelea wale wote ambao wana mahitaji mbalimbali, tuendelee kuwavika watu wengi ambao kwa namna moja ama nyingine wanahitaji kuvikwa kwa faraja zetu, kwa amani yetu, kwa furaha yetu. Tuwatembelee wale wote ambao wanahitaji faraja, wamepondeka moyo, wamevunjwa mioyo, wameachwa na watu wengine. Tuwatembelee wale wote ambao wamekata tamaa kama Kristo anavyotufundisha siku ya leo. Na tukifanya hivyo basi, Kristo atatukaribisha mkono wake wa kuume, ambapo tutaungana na malaika wake mbinguni na kuendelea na kumsifu na kumtukuza Mungu siku zote. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie ninyi na kukaa nanyi daima. Asanteni. Na tafakari hii imetolewa na Father Valerian Valentine Kwai kutoka shirika la Don Bosco Upanga. Asante.